PASS Trust ni taasisi ambayo ipo kimsingi kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo katika taifa letu la Tanzania inaweza kukua kwa maana ya kupata mikopo na fedha kutoka kwenye taasisi za kilimo. Kwa hiyo mabenki mengi walikuwa na wengine bado ni waoga waoga kidogo, hawaelewi hii sekta vizuri. Kwa hiyo PASS ilianzishwa ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na taasisi za kifedha kuwarahisishia maamuzi yao na kuwarahisishia kutoa mikopo kwenye sekta hii. Na tunachofanya PASS ni kugarantii mikopo, kwamba pale taasisi ya fedha inapokutana na mteja ambaye wanamuona anafaa, wanataka kumpa mkopo, lakini dhamana yake imepelea, basi PASS tunaingia kuweza kutoa dhamana ili mteja huyu ambaye ni mzuri aweze kukopeshwa. Wanufaika wa PASS ni washiriki kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, kuanzia mtu mmoja mmoja, vikundi mpaka makampuni makubwa. Kwa hiyo hawa wote ni wanufaika wa huduma za PASS. Na katika miaka ambayo PASS imeweza kuwepo sasa, miaka zaidi ya 20, tumeweza kufikia walengwa zaidi ya 1,700,000 wameweza kunufaika na huduma za PASS kwa mikopo ya zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200. Lakini pia tunafuatilia ajira zinazotengenezwa kutokana na maeneo haya ambayo PASS wameweza kushiriki kuwezesha watu kupata fedha, na ajira ambazo zimetengenezwa ni zaidi ya 2,500,000. Huduma ambazo zinatolewa na PASS ziko kwenye maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni katika kudhamini mikopo, pale ambapo taasisi za fedha zimekutana au zinataka kufanya kazi na wateja, lakini inapofika kwenye dhamana, dhamana yao inakuwa iko pungufu, basi hapo ndio PASS Trust tunaingia na kudhamini mkopo huo ili mteja aweze kukopeshwa. Na katika mikopo hiyo, katika udhamini huo tunaofanya unaanzia 20% mpaka 60%, lakini pale ambapo ni biashara ambayo inamilikiwa au inaongozwa na wanawake, basi mpaka hata 80% ya mkopo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya huduma ambazo PASS tunafanya. Huduma ya pili ambayo PASS Trust inatoa ni katika maendeleo ya biashara, ambapo tunafanya kazi na wateja ambao wana projects ambazo wanataka kuzifanya, basi wanakuja hapa PASS, tunawasaidia katika kuandika project ambayo inaweza kukubalika kwenye taasisi ya fedha, na tukishafanya hivyo tunawasaidia pia kwenda kwenye taasisi za fedha ambazo ni washiriki wetu, taasisi zaidi kama 14 hivi ambazo ni washirika wetu, tunapeleka miradi hiyo na kuona ni wapi ambapo wanaweza wakapata mkopo, kwa sababu tukienda hapo kwenye taasisi tunaambia huu ni mradi ambao tuko tayari kuudhamini. Ili mteja aweze kunufaika na huduma za PASS Trust, baadhi ya vigezo ambavyo lazima awe navyo ni cha kwanza, awe na biashara ambayo tayari amekuwa anaifanya kwa muda fulani, lakini la pili awe na account katika taasisi ya fedha, na la tatu awe na dhamana, kwa sababu sisi tunadhamini mpaka 80%. Kwa hiyo basi hicho kinachobakia kama ni 20% au 40 au mpaka 80, inabidi awe na hiyo dhamana ili kuweza kukidhi baadhi ya mahitaji haya. Taasisi za fedha ambazo tunafanya nazo kazi ni pamoja na NBC, CRDB, NMB, TADB, Equity, Vision Fund, BOA, Mkombozi, Akiba Commercial Bank, Absa, Access, Amana, DCB pamoja na Azania. PASS Trust pia ina kituo cha ubunifu wa kilimo biashara ambao tunaita AIC au kwa Kiingereza wanasema Agribusiness Innovation Center, ambayo PASS ina vituo viwili, kimoja Morogoro na kingine Kongwa, ambavyo vinahusika katika kuandaa haswa vijana kuweza kushiriki katika kilimo biashara. Kwa hiyo kupitia Morogoro ni zaidi kwenye mazao Hasa ya mboga mboga, lakini kile tuna kingine cha pili kiko Kongwa ambacho chenyewe ni kwa ajili ya ufugaji. Wateja wetu wanaweza kupata huduma za PASS kwanza kwa kuangalia au kupitia tovuti yetu www.pass.or. Pia unaweza kupata huduma zetu. Tuna ofisi 6 za kanda nchini Tanzania ambazo zipo Mtwara, iko moja Mbeya, pamoja na Kigoma, Mwanza, Arusha na Morogoro, na Dar es Salaam ikiwa ni makao makuu. Kwa hiyo haya maeneo yote unaweza kupata huduma za PASS. Lakini kwenye benki hizi shiriki pia ambazo nimezitaja, ukienda huko na kuongea nao utaweza pia kupitia hizo benki kupata huduma za PASS. Lakini pia niwaambie, kama uko kwenye benki ambayo haiko kwenye hizi nilizozitaja, uwaambie, waulize kwa nini hamfanyi kazi na PASS kutuwezesha sisi. Pamoja na haya yote ambayo PASS Trust tayari tunayafanya, kila mara tunaangalia namna ya kuboresha huduma zetu, na katika kuboresha huduma zetu hizi kuna mambo mawili makubwa ambayo yako katika miezi 6 ijayo yatakuwa yapo pia. La kwanza ni kituo cha mawasiliano au tunasema call center, ambayo wateja wetu na wataweza kupiga kwa ajili ya kujua juu ya huduma mbalimbali za Trust. Lakini la pili ni uanzishwaji wa kitovu cha maarifa au kwa Kiingereza wanasema knowledge hub, ambapo tutafanya kazi na watu mbalimbali ambao ni muhimu kwenye sekta hii ya kilimo kuhusiana na masoko, kuhusiana na mambo ya pembejeo, kuhusiana na masuala ya mbegu, na masuala mbalimbali ya udongo na vitu hivyo vyote, ili kuweza kuhakikisha kwamba wateja wetu basi wawe na sehemu moja ambayo wakifika wanapata taarifa juu ya mnyororo mzima wa kilimo kutokana na sekta kwenye mnyororo huo ambao wao wanajihusisha nayo. Kwa hiyo haya mawili tuyategemee katika miezi 6 ijayo kutoka PASS Trust. Karibu PASS Trust.